Acha nizungumze neno kwa ufupi. Wakati nimeanza kumfahamu mzee wa Neema, nimeishi kwingi sana, nimejifunza sana. Wakati nafahamu jamaa, nilikuwa nimejifunza sana, nimepita kwingi mno. Lakini siku nilipomsikia, ni mtu tu na hataki kupandishwa hadhi yoyote, yeye anapenda kubaki tu hivyo alivyo. Lakini siku nilipomsikiliza mtu tu huyu, na hata siku mara ya kwanza naanza kumuona, nilipokuwa ninamuona ndani ya mjengo wa namna, nikajua mtu ambaye ni pastor wa hapa akitokea yuko namna. Lakini akatokea tu na shati hajachomekea, akasema huyu jamaa vipi? Huyu ndio pastor wa hapa. Aliposimama akaanza kuzungumza, alipozungumza maneno fulani aliyozungumza, katika kupita kwangu kwingi sana, nataka tubaki kwenye ile zaidi, nataka kumjua Yesu zaidi zaidi. Nilipomsikiliza nazungumza hapa, natembea nazungumza mahali hapa, nikasema neno hili moyoni mwangu na hakuna mtu alisikia, ila tu baba sikia kwamba nimesema hivyo. Nilisema hivi, kila kitu alicho nacho huyo jamaa, kila kitu alicho nacho nitahakikisha nimeiba na nimeondoka na kila kitu. Haijalishi atakuwa amebaki navyo, nimechukua kopi yake, lakini nitachukua kama ilivyo. Ndivyo nilivyosema. Sitabakiza kitu kwake. Maana yake nini? Maana yake niligundua kisima chenye maji yenyewe. Kwenye kisima hiki tunachota maji kabisa, naweka na akiba. Kwa hiyo maana yake nini? Nilitaka kujua tena. Nataka nimsikie tena. Nataka nimsikie tena. Nataka nimsikie tena. Wakati namfuatilia hivyo, ananifuatilia. Kwa hiyo nilipokuwa namfuatilia, kumbe naye ananifuatilia. Alafu akanigundua, akaniumbua, akaniambia kaa hapa uzungumze maneno. Wewe unasema ya, nizungumze na nini? Mimi vya kwangu nimeweka pembeni. Nataka kuchota huku. Yaani maana yake nataka kujua zaidi. Wakati mama wa Neema anazungumza mahali hapa, tuingie kwenye play. Kuna kitu hiki nilikuwa nakiona. Ili ukae kwenye kiwango ambacho ni cha kiushindi zaidi, yani kilicho katika wema wote. Yani unapokuwa unataka kuwa mwema, lazima ubaya uje. Lazima ubaya uje. Ili kukuthibitisha, sio kukutoa kwenye wema, ili kukuthibitisha kwamba wewe uko hivyo ulivyo mwema. Ya. Kuna vitu vingi nimekuwa nikijifunza na nasema leo nilikuwa nasema hapo bado wana vitu vyangu hawa. Sijamaliza kuiba, taendeleza kusomba tu hapa. Na wao hawawezi kujua. Unajua kisima kinapokuwa kinachotwa maji hakijui kama kinachotwa. Nikasema mtu aliyekufanyia hivi, ya? Mtu aliyewahi kukutukana hivi. Unajua watu hawataki kujifunza. Ila watu ni wepesi kupokea ubaya au kumuona mbaya akipatwa na mabaya, halafu anasema yes. Lakini mtu mwema akimuona mtu aliyemfanyia mabaya amepata mabaya, anaugua. Nasikia hiyo? Nasikia hiyo? Unajua mtu wa namna anayo, yani mtu anaugua kwa sababu ya adui yake amepata mabaya, alafu anaumia. Unajua mtu huyu anapoumia kwa sababu ya mbaya, unajua anachukua nafasi gani? Nafasi ya Mungu. Halo? Tamanini kumjua Kristo. Na hakuna mahala pengine utajifunza kumjua Kristo isipokuwa kwa watu ambao Mungu amekwisha kuwaweka mbele yako. Hutaki kusikia, na ndivyo ninavyozungumza. Na ni Roho anaongea. Wewe usidhanie tu ni chumvi anaongea mahali hapa. Hutaki kujifunza kwa watu. Hutaki. Umefika mahala fulani unajikinai, unasema ninajua, hata hicho unachoongea ninajua. Hujajua chochote. Wala hujafahamu jinsi kupasavyo kufahamu. Hujajua. Yaani maana yake hauna kitu. Kama unajua yote umefanya nini? Yesu anataka wanafunzi wanaotafuta kumfahamu kila wakati, kumjua zaidi, kumjua tena. Hello. Wewe unadhani tukiwa na kanisa lenye watu wenye kiu wanaotaka, unadhani tutabakia kuwa watu wa kawaida namna hiyo? Hata kidogo.
Kidogo. Hata kidogo. Hautabaki kuwa mtu wa kawaida, haiwezekani. Unakuwa wa kawaida kwa sababu umechukua kwa namna ya kawaida. Hebu chukua jambo unapoliona kwa mtu mwingine, sema je, ningekuwa mimi hapo vipi? Je, kama ningelikuwa mimi ungeweza? Ukigundua usingeweza, sema nataka kuwa hivyo, nataka kuweza. Ndivyo walivyo watu wa mwilini. Mungu amempiga, Mungu amempiga. Waliofundishwa ushetani. Tamani kusema nataka kufanya zaidi ya huyo. Ya, kafanya hivyo, nafanya. Kwa sababu watu wengi wamegandamizwa na uovu. Au kwa lugha nyingine wameshindwa na uovu. Lakini maandiko haya yanawaambia msishindwe na uovu, bali muushinde uovu kwa wema. Si imeandikwa hivyo jamani? Ukiona mtu amefanya kitu, tamani kukifanya. Na kama hujakifanya, maana yake ulishagandamizwa. Huwezi kufanya hicho. Unaweza kujaribiwaje na ubaya wakati umekaa kwenye ubaya? Haiwezekani. Haiwezekani. Kama umekaa kwenye wema, subiri kutukanwa. Na ungojee hiyo ili matusi ya kufanya nini? Yakupandishe juu. Halo, nataka kumjua Yesu. Naona umenyamaza sana. Sasa tusimame, tutaingia kuzungumza na Baba yetu. Ile ile zaidi, zaidi, zaidi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukukwamisha. Wewe ni zaidi, ni zaidi. Waliotangulia kusema wamesema usinipunguzie mwendo. Nataka kumjua Yesu zaidi. Yeah. Wewe sio mtu wa kushindwa, sio mtu wa kushushwa, ni mtu wa kuwa juu wakati wote. Katika dhiki zozote zinakuweka juu, katika shida yoyote, katika tabu yoyote, hiyo tabu ikuweke juu. Yale uliyoyasikia yakikukatisha tamaa, hebu na yakupeleke juu, juu, juu. Kristo aliko. Mtu mmoja anaandika anasema, yafikirini yaliyo juu Kristo aliko, wala sio yaliyo katika nchi, maana yaliyo katika nchi ni ya muda tu. Halo.